Wangu na mtazamaji wangu katika kipindi kizuri sana hiki cha kujifundisha maneno ya Mungu. Ninaitwa Lion Mangole, ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la MGC Yombo Malawi, Dar es Salaam. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa hii ambayo amenipatia niweze kuzungumza na wewe. Hebu nikukaribishe katika somo letu hili la aina 10 za maombi. Ninaomba pia hebu waalike na marafiki zako, naweza pia ukashare live yetu hii, ukashare kwa marafiki zako, unaweza ukaiposti tena ukishare, manake wataweza kuona watu wengi zaidi, na hivyo Mungu atakubariki sana iwapo kama utashiriki katika kuipeleka injili hii iweze kwenda mbele, hasa especially katika masuala ya maombi. Watu wengi waweze kufunguliwa, kuelewa. Wako watu wengi sana wanapenda kujua hizi aina za maombi. Ninaamini ya kwamba utakuwa baraka sana na utafanyika msaada sana kwa watu wengine, kwa kushare, kwa kulike, kwa kucomment, kwa kuuliza. Lakini pia nitakupa nafasi nzuri sana iwapo kama utahitaji maombezi zaidi, basi unaweza ukanitafuta kwa 071752 8272. Ni namba rahisi sana hiyo, pia unanipata kwenye WhatsApp, lakini pia unaweza kunitafuta kwenye 0755528965, lakini pia unaweza ukanipata kwenye namba ya Airtel kwa 0788 170 367. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta na ukanipata kwenye namba hizo. Na karibu sasa kwenye kipindi hiki cha kujifundisha maneno ya Mungu. Ninaamini kwamba utawaalika na wengine ili waweze kushiriki kwa aina moja ama nyingine, uweze kushiriki pamoja nasi kwa namna moja ama nyingine, na Mungu atakubariki sana. Kama nilivyosema, tunaenda kujifunza aina 10 za maombi. Leo kidogo nitaenda haraka haraka kwa sababu pia baada ya kipindi hichi nitakuwa na kipindi kingine cha maombi. Nitakuwa na vipindi kama viwili leo hapa Facebook. Kwa hiyo baada ya kipindi hiki nitakuwa na kipindi kingine. Kwa hiyo ninaomba uwe pamoja nami kwa wewe ambao unayenitazama na unayeangalia. Sasa maombi ni kitu cha muhimu sana hasa kwa watu ambao wanayemtegemea Mungu, wanayemwamini Mungu, wanahitaji kuwa waombaji. Lakini maombi hayo hayo pia yanahitaji wewe uweze kuelewa kanuni za maombi. Unahitaji kuelewa zile kanuni za maombi, kwamba maombi yana kanuni zake na aina zake. Kwa hiyo usipoelewa, basi unaweza ukashangaa hata ukawa ni muombaji mzuri, lakini ukajikuta kwamba unakosa matokeo mazuri katika maombi yako. Nimeweza kuona watu wengi sana wanajaribu kuniuliza maswali kwamba kwa nini kwamba ninaomba lakini maombi yangu hayajibiwi. Yaani namtafuta Mungu sana, pengine kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kufanya nini, lakini najikuta kwamba maombi yangu hayajibiwi. Sasa haya maswali ni ya watu wengi sana. Unajua kila mtu aliyomwamini Mungu anapenda kwamba awe anaishi maisha ya baraka, awe ana maisha mazuri, anahitaji vitu vya namna hiyo. Pia awe amuone Mungu kwenye maisha yake. Lakini kinyume na hapo tu anajikuta kwamba anashindwa kuweza kupata ile upenyo katika maeneo mbalimbali. Sasa kupitia mafundisho haya utaweza, ukinisikiliza kwa makini sana, utaweza kupata msaada mkubwa sana kwa wewe unayependa kuomba na uweze kupata mbinu mbalimbali za maombi. Biblia inasema sehemu nyingi kwamba Mungu wetu sio Mungu wa mbali, ni Mungu wa karibu. Sasa kwa nini tumuone Mungu kama yuko mbali? Mungu yuko karibu sana, lakini iweje sasa tunateseka, tunahangaika, tunakosa majibu, tunatoka sehemu mpaka sehemu, tunajaribu kufanya maombi, lakini tunajikuta kwamba hatupati matokeo tuliyotazamia. Shida ni nini? Lakini shida kubwa sana ni kujua mbinu za uombaji, kujua aina za maombi, kujua jinsi unaweza kubadilisha maombi kutoka aina moja ya maombi mpaka nyingine. Kwa hiyo naomba ufuatane nami. Ukiweza kuandika unaweza kuandika, maana ni somo. Otherwise ukiweza kuangalia video na ukahifadhi video hii itakusaidia hata kwa watu wengine, lakini pia nakuomba unaweza ukashare. Sasa katika aina za maombi ambayo huwa mimi nafundisha maombi ya upenyo, yani omba kama tai, maombi ya upenyo. Tai ni ndege yule ambaye anapaa juu sana, anaitwa tai. Umeona? Sasa nafundisha mbinu za yule ndege ambaye vile anavyokuwa juu sana na vile ambavyo anavyoona mbali zaidi, na we muombaji unastahili kuwa kama tai na uombe kama tai. Maombi yako ambaye anayeona muujiza na kunyakua muujiza wako upesi sana. Sasa katika aina za maombi, aina ya kwanza kabisa ya maombi inaitwa sala. Sala ni maombi ambayo mtu anaomba kila siku. Anaomba kila siku, yani kama unahitaji afya njema, unahitaji ulinzi, unahitaji baraka, unahitaji mafanikio, hiyo yote inaitwa ni sala. Unahitaji labda kazi zako ziende vizuri, ndoa yako iende vizuri, familia yako iende vizuri, hayo inaitwa ni maombi ya sala. Kila siku utahitaji uwe unaishi vizuri, inaitwa maombi ya sala. Umeona? Yale kila siku unayoyaombea, yale kila siku unayohitaji, hayo yanakuwa kwenye grupu la sala. Na ndio maana unapaswa kuelewa, kwa sababu unaweza ukachanganya sehemu ya kusali ukaifanya sehemu nyingine, ama wakati fulani inatakiwa ubadilishe maombi wewe ukakaa kwenye eneo la sala. Sasa ukisoma kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza sema dua na maombezi vifanyike, dua na maombezi na sala vifanyike. Kwa hiyo maana yake kwamba kuna kitu inaitwa sala. Sala maana yake ni daily routine, kwamba maombi ya kila siku ndio yanaitwa sala. Maombi ya kila siku yanaitwa sala. Kwa hiyo nafundisha hapa, sifundishi kidini dini kivile, hapa nafundisha kiroho, kama ni mtu wa rohoni. Mimi nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa toka miaka ya 94. Kwa hiyo sifundishi mambo ya dini, nafundisha mambo ya kiroho. Kwa hiyo kuna maombi ya sala. Kwa hiyo yale maombi kila siku unayohitaji lazima uombe, yako kwenye kundi la sala. Kila siku utahitaji usali. Kila siku unatakiwa umwambie Mungu, nisaidie, niepushe na majaribu, niepushe na shida hii na hii, nitie nguvu, nisimame kwenye maisha ya kiroho. Hiyo inaitwa ni sala. Kwamba unaomba kila siku Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Hiyo ni sala. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba yale kila siku yale si shida zile ambazo zinatokea tu, hapana. Ni kila siku yale maisha yako ya kila siku unahitaji uyaombee, na yale maombi unayoyaomba yako kwenye kundi la sala. Sasa ni vizuri kuwa makini sana katika eneo hilo. Na aina ya pili ya maombi, nasema aina 10. Aina ya pili ya maombi ni dua. Watu wengi wanasikia dua, lakini dua ni nini? Dua ni maombi ambayo tunasema ni ya dharura, ni ya dharura dua, au ni maombi ambayo baada ya kuona kuna kitu fulani ambacho sio cha kawaida, labda kitatokea kwenye maisha yako ama kimetokea kimekuumiza, sasa unahitaji maombi ya dua. Yani manake ni maombi ya mzigo, ni maombi ambayo unapaswa kuwa na mzigo mkubwa zaidi katika hayo maombi, manake kwamba tofauti na ile sala. Umeona? Kwa sasa ni vizuri sana uelewe kwamba kumbe unapoona mbele kuko na hatari au mbele kuko na shida, au kwenye maisha yako unapitia magumu, unapitia mateso, hutakiwi ubaki kwenye sala tena. Natakiwa maombi yako yahame yaende kwenye nini? Kwenye dua, kwa sababu unapitia magumu, unapitia mateso, unapitia shida, unapitia misukosuko labda ya ndoa, misukosuko ya familia, misukosuko ya kikazi. Unahitaji uhamishe maombi yako. Sasa ufanye maombi ya dua. Umeona? Ufanye maombi ya dua. Sasa Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye mwenye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba maombi na dua na machozi na kulia sana. Kwa hiyo dua unaweza kuona ilivyo tofauti na sala. Sala tu unaomba simple simple tu. Lakini kwenye dua maombi, machozi na kulia. Kwa hiyo inafikia sehemu mtu anaomba, anatoa machozi, analia. Sasa mtu hawezi kufikia kiwango hicho kama huyu mtu hajawa kwenye shida nzito au hajawa kwenye mazingira ya kuona mbele yake kuna tatizo gumu, ndipo anaingia kwenye maombi, machozi, kulia. Umeona? Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu, kwa hiyo lazima uelewe. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapitia magumu sana, lakini bado wanabaki kwenye kusali.
Wanabaki tu kwenye kuombaomba maombi simple. Kumbe unatakiwa ubadilishe maombi. Ubadilishe maombi. Uwe na maombi ya dua, maombi ya mzigo. Yaani ikiwezekana unahitaji upange muda, upange wakati mzuri ili wa kwenda kwenye eneo la kupambana kimaombi serious. Unajua wakati watu wanasema kwamba Mungu hatendi kama zamani, Mungu hafanyi kama hivi, lakini inategemea vile tunavyoelewa mbinu za kuomba na inategemea jinsi tunakuwa na mzigo wa kiasi gani kupeleka mahitaji yetu mbele za Bwana. Umeona? Kwa hiyo ni vitu lazima tuviangalie sana. Mimi nataka nithibitishe hata sasa Mungu anaweza kutenda kwenye maisha yako, lakini inategemea unamtafutaje. Maana Biblia inasema mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni kwa kuwa yuko karibu. Kwa hiyo inategemea jinsi ambavyo wewe unavyomtafuta. Kama utamtafuta ataonekana, ukimwacha atakuacha. Kama ile nyakati inasema hivyo kwamba ukimtafuta ataonekana, lakini ukimwacha atakuacha. Kwa hiyo hata sasa, hata kwako, hata kwangu, hata kwa yeyote, inawezekana Mungu akatenda mambo ya ajabu sana. Inawezekana Mungu akakutoa kwenye eneo la ajabu sana, lakini inategemea una mbinu za kiasi gani za kumtafuta Mungu, una njia za kiasi gani za kumtafuta Mungu. Na ndio maana tunahitaji tujifundishe, tunahitaji tueleweshane, tunahitaji tuelekezane, tupate mbinu za kuomba. Umeona? Unajua hata wale wanaenda vitani wanahitaji nini? Wanahitaji mbinu za vita. Kwa hiyo hata maombi ni vita, unahitaji mbinu za vita, sio tu kusema kuomba tu kwa ile hali ya kuzoea kwako. No, unahitaji mbinu, unahitaji maarifa, na maarifa ni mojawapo ya kuelewa aina za maombi, kwamba wakati huu ninaomba nini na wakati. Kwa hiyo tunapoingia kwenye dua, tunaingia kwenye maombi ya uchungu, maombi ya machozi, ambapo pia Mungu anahitaji wewe unapoomba uwe umemaanisha kutoka moyoni. Umeona? Unajua kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba kwa nini hawa watu wanalia, wanafanya nini? Hapana. Kulia, kuna siri kubwa sana kwenye kulia, iwapo iko kilio chenyewe kitatoka automatically. Yaani sisemi kwamba uende ukapange kulia. No. Kulingana na mazingira ulionayo, kama yatakufikisha kulia, usione aibu kulia. Sababu unapolia baadaye kuna kitu kingine unakipata kwenye ulimwengu wa roho, hata kwenye akili zako. Tena hata katika kisaikolojia, kama ukiona umeathirika sana, basi ni bora tu hata ulie mpaka uchoke. Ukishachoka unapata akili mpya. Kwa hiyo kiroho ni zaidi kwamba Mungu anahitaji wewe uwe na maombi ya dua pale unapoona unapitia magumu, unapitia changamoto, unapitia shida. Yaani hebu uwe na mzigo wa kuomba. Ndio maana ukisoma ile Yoeli 2 kuanzia 12 mpaka 13, Mungu anasema kwamba hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa kufunga, kwa kuomboleza, kwa kulia. Umeona? Nirudieni mimi kwa kufunga, kwa kuomboleza, kwa kulia. Lalueni mioyo yenu wala sio mavazi. Kwa hiyo Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo inafikia sehemu Mungu anahitaji kwamba kama unahitaji umuone, hebu jifundishe kufanya maombi ambayo yanayotoka moyoni, sio maombi tu yanatoka mdomoni. Dua ni maombi yanatoka ndani ya kilindi cha moyo, kulingana na tatizo lililokukamata. Unajisikia uombe, unajisikia umtafute Mungu. Unajua wakati fulani watu wengine wanaweza kusema kwamba mimi bwana sijisikii kuomba, napiga piga miayo nikiomba, sijui nasikia uvivu. Ni kwa sababu wewe haujapatwa shida. Ndio maana Yesu alisema maneno haya, akasema kwamba aliulizwa kwamba mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga lakini wanafunzi wako hawafungi? Yesu alijibu majibu ya kushangaza sana. Alisema hivi, walioalikwa harusini hawana haja ya kufunga. Wakati bwana harusi yuko pamoja nao hawawezi kufunga, lakini ipo siku ambapo bwana harusi atakapoondolewa ndipo atakapofunga. Yesu anamaanisha nini? Kwamba wewe kama unaona huwezi kuomba ni kwa sababu uko na bwana harusi. Tunasema mimi nashindwa usiku nikitaka kuomba nashindwa. Eti mimi napiga miayo. No, uko na bwana harusi, akiondolewa hiyo miayo yote itakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hautafundishwa kuomba, hautafundishwa kusali. Yaani ukiona huna haja ya kuomba ni kwa sababu uko na bwana harusi. Lakini bwana harusi akiondolewa, wewe mwenyewe Utakuwa mwalimu wa kuomba, sio kama kufundishwa au kusumbua wachungaji, kuambia mchungaji nisaidie, kwa nini nashindwa kuomba? No, upo na bwana harusi. Unajua ukiwa salama unakuwa na kiburi. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna kitu kiburi cha uzima. Mtu kama utakuwa na salama, yani huna shida yote, unakuwa na kile kiburi, na kile kiburi kitakupelekea wewe usione haja ya kuomba. Kwa hiyo unapoona huwezi kuomba, maana yake uko na kiburi. Umeona? Uko na kiburi, kile kiburi cha uzima kinakufanya wewe uone kwamba huwezi kuomba. Yaani ukiomba kama vile unajisikia umechoka au unapiga miayo, ni kiburi cha uzima. Lakini bwana harusi akiondolewa, mambo yakikufika, ukikamatwa barabara, nataka nikwambie hata kama umeokoka leo, hata kama ulikuwa una kigugumizi, kitanyoka tu. Kitanyoka kwa nini? Shida huwa inanyoosha watu vizuri sana. Kwa hiyo wewe unayesema huwezi kuomba, sio huwezi kuomba, una kiburi. Una kiburi kwa sababu uko salama, hayajakukuta mambo, na ndio maana unasema kwamba mimi siwezi kuomba. Lakini kama utafika kwenye shida, bwana harusi akiondoka, manake ni mtu sasa kufikia sehemu amekwama. Huna baba, huna mama, huna mtu wa kukusaidia yoyote. Wewe utaomba, hata kama ulikuwa hujui kwenda kanisani, utaomba tu kwa lugha unayejua wewe mwenyewe. Hata ungekuwa mpagani utaomba tu. Umeona? Kwa sababu gani? Ni mambo yamekukuta. Kwa sasa tunahitaji tuelewe kwamba aina ya pili ya maombi ni dua, ambaye dua hii ni mtu ambaye anaomba kwa mzigo. Ngoja nikwambie ninapotaka kumalizia kipengele hichi, ndugu unayenitazama, kwamba maombi ya dua ukiyapatia vizuri yanafungua mambo mengi sana. Yanafungua mambo mengi sana. Kwamba ni kutenga muda, na ukishatenga muda nenda mbele za Bwana, hebu omba kwa kusikia kutoka moyoni. Na ukimaanisha kuomba maombi ya dua, Mungu anaenda kufungua mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Hebu omba ukiwa umemaanisha katika hilo eneo. Kwa hiyo aina ya pili ni maombi ya dua. Aina ya tatu inaitwa maombezi, inaitwa maombezi, aina ya tatu. Kwa hiyo unaona tuna sala, tuna dua, tuna maombezi. Kwa hiyo kuna aina mtu wakati fulani, wakati unapoomba tunajiona tu unaomba tu, lakini kumbe haya maombi yana aina nyingi. Umeona? Na kila jambo linahitaji aina yake ya maombi. Sasa aina hii ya pili inaitwa maombezi. Maombezi ni nini? Maombezi ni kitendo cha kuombea wengine, labda wewe unawaombea wengine, aidha wengine wanakuombea wewe. Yaani maombi ya kusaidiana, yaani ni vile ambavyo unapata kampani ya watu wanakusaidia kukuombea, aidha wewe unakuwa kampani kwa wengine kuwasaidia kuwaombea. Sasa hiyo hatua inaitwa maombezi. Au kama uliona watu kwenye mikutano ya Injili au kwenye makanisa, labda mhubiri anapohubiri alafu anasema wale wote ambao wanahitaji maombi watoke mbele. Sasa wale wanaotoka mbele pale wanaenda kufanyiwa kitendo kinachoitwa maombezi. Pale hawafanyii sala, wanafanyiwa maombezi. Yaani maana yake ni maombi ya usaidizi kwa lugha rahisi, yani ni maombi ya usaidizi kwamba watu wengine wanakusaidia kimaombi, inaitwa maombezi. Kwa hiyo unapotoka mbele pale unafanyiwa maombezi. Hii aina ya maombezi ni ya muhimu sana katika nyakati zetu za sasa, kanisa lipo ambapo limefikia hatua ya kupoteza upendo. Umeona? Kwa sababu Mungu ameagiza tuombeane, lakini nafikia sehemu kanisa hatuombeani. Ndio maana utasikia tu watu wameanguka kiroho, watu wamekufa kiroho, watu wamerudi nyuma. Yote hii ni kwa sababu huyu mtu anakosa watu wa kumuinua kwenye maombi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sisi wa Kristo au watu wa Mungu wengi tunajiita watu wa Mungu ni kuchekelea ama si kusemaje, kujaribu kuwacheka wengine wale wanayepitia hali fulani, labda hali ngumu ya maisha au pengine kiroho kabisa. Utakuta mtu ameanguka kiroho, amerudi nyuma. Ni kitu rahisi tu kucheka, lakini tunashindwa kuelewa kwamba huyo mtu alitegemea maombi yetu. Ngoja niwaambie, wokovu si swala la kuamua, ni swala la neema, na hiyo neema pia inahitajika maombi. Na mtu hawezi kuomba peke yake, tunahitaji kuombeana. Kwa hiyo maombezi ni ya muhimu sana, na ndio maana katika kipengele hiki cha maombezi unatakiwa kuona umuhimu wa kujua kwamba yale yote ambayo unaona umeombea mwenyewe unaona yanakutatiza, usibaki nayo mwenyewe. Hebu utafuta watu wa kukuombea, usibaki na tatizo. Kuna vitu ambavyo ukibakia navyo mwenyewe bila kushirikisha wengine kwenye maombi, kwa sababu uwezo wako au imani yako ni ndogo au nguvu zako za kiroho ni ndogo, basi utakuta kwamba lile tatizo linaweza likakumaliza, kwa sababu wewe huna uwezo au imani yako haina uwezo wa kukufungua kwenye hilo eneo.
Kwa hiyo ndio maana wakati fulani usione shida sana kuwashirikisha watu, hata kama si mchungaji, lakini kama kuna wapendwa waaminifu, waumini waaminifu, hebu jaribu kuwashirikisha, kuambia kwamba ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kwenye hitaji hili, napitia hali hii, niombee. Umeona, Biblia inasema mtu mmoja anafukuza elfu, lakini watu wawili wanafukuza 10,000. Kwa hiyo unapoomba mwenyewe unaweza kufanya kwa sehemu, lakini unaposhirikisha maombi unaweza ukapata matokeo makubwa zaidi. Hebu jiulize, kwa nini Bwana Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi, alikuwa amechagua wanafunzi 12? Kwa nini? Umeona, ni kwa sababu wale watu walikuwa ni kampani yake kwenye huduma, walikuwa ni wasaidizi kwenye huduma, lakini pia walikuwa ni timu ya maombi ambao walikuwa wanaombea huduma ya Yesu Kristo. Pamoja alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alihitaji watu ambao wanaweza kuomba naye kwenye huduma. Na ndio maana hata unaona mara kadhaa utaona Yesu alivyokuwa anaenda kwenye maombi kama Gethsemane na sehemu nyingine, utaona alikuwa na watu at least watatu ambao anaenda kujoin nao kwenye maombi. Sasa hili ni somo kwako wewe Mkristo, kwangu mimi. Hili ni somo la kuonyesha kwamba kumbe Yesu mwenyewe alikuwa anahitaji company, alikuwa anahitaji watu wa kushirikiana nao kwenye maombi. Kwa hiyo anatupa fundisho kwamba hata sisi pia tusione tunaweza kuomba sisi wenyewe pekee. Sometimes tunahitaji watu wa kujoin nao kwenye maombi. Na unapojoin nao kwenye maombi, basi unaweza kupata matokeo makubwa sana katika maombi yako. Unaweza kupata matokeo makubwa kwenye maombi yako. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hebu niseme kwamba ona umuhimu sana wa kufanya nini? Ona umuhimu sana wa kushirikisha watu wengine kwenye maombi. Hebu shirikisha, usione shida, washirikishe watu kwenye maombi, washirikishe kwenye shida zako, washirikishe kwenye uhitaji wako, washirikishe. Unapowashirikisha watu kwenye maombi, wakikusaidia maombi, utaona matokeo makubwa sana. Utaona mambo ya ajabu sana. Labda nataka nikwambie kitu kimoja. Sometimes hata mimi huwa nashirikisha familia yangu. Yaani licha tu ile tunaomba pamoja ni sawa, lakini pia napenda kushirikisha hata familia yangu, hata mke wangu, nimwambie kwamba naomba tushiriki tuombe pamoja jambo fulani. Naomba tushiriki pamoja tuombe jambo fulani. Umeona? Kwa hiyo ninapomshirikisha tukiomba tunapata matokeo makubwa sana. Kwa hiyo hii sehemu ya maombezi ni ile hali ya kuwa mnyenyekevu, kutokuwa na kiburi. Unajua sisi watu wa rohoni sometimes tunakuwa na kiburi tu, yani ya kudharau watu wengine, kuona mimi naweza kuomba, mimi naweza hivi. Kwa hiyo inafikia sehemu kwamba unashindwa, yani unakuwa kwenye vita huko peke yako na majeshi ni mengi, maadui ni wengi, unashindwa vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna watu ambao wanaweza kuomba pamoja na wewe, wanaweza kuomba pamoja na wewe. Lakini kifupi pia kanisa, nataka nitoe wito kwa kanisa, hata kwa wachungaji, hebu tuone umuhimu sana kushirikisha. Mfano, tunapoona labda hata muumini mwenzetu ana tatizo fulani ambalo gumu, hebu hilo tuliweke kwenye tangazo. Tuliweke nini? Kwenye tangazo tu, tuseme kwamba jamani, tuna muumini mwenzetu labda yuko hospitalini amelazwa, tunaomba tuombe. Hata ikiwezekana kama kuna ratiba ya kufunga na kuomba, basi mfunge na kuomba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumuombea yule ndugu yenu, kumuombea yule jamaa yenu, ili Mungu aweze kumsaidia, ili Mungu aweze kumwezesha. Kwa sasa tunapoombeana tunaweza kuleta baraka kubwa sana. Labda nitakupa maandiko kadhaa. Hiyo hiyo Timotheo wa kwanza 2:1 inazungumzia dua, maombezi na sala. Dua, maombezi na sala vifanyike. Kwa hiyo inazungumzia hapo sala, inataja sala. Lakini pia inazungumza kwenye kitabu cha Yakobo 5:14, 15, anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee, na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi. Unaona? Kwa mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Anasema kwamba mtu nasema sorry, ngoja nirejee hapo kidogo. Nasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa nao wamuombee. Lakini ukirudi mstari wa mwanzo kabisa 13, ule wa 13 pale inazungumza kwamba tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na tuombeane.
Iwapo watu wenye haki wanapoomba, basi kuna vitu vikubwa sana vinaweza vikafanyika kwenye maisha ya hawa watu. Kama tutaombeana, tutamuona Mungu. Kama tutaombeana, tutamuona Mungu. Isifikie sehemu tu tukachekana tu, hapana, tusichekane tu, bali tuombeane. Mtu anapokuwa na shida, tuifanye ile shida kama ni yetu yote. Kwa hiyo, okay, katika kipengele hiki ninachotaka cha kuzingatia sana au unatakiwa kukielewa kwamba sio tu unahitaji wewe tu kuomba, bali unahitaji pia kujifundisha kuona umuhimu wa wengine kukuombea, hasa kwenye mambo yale ambayo unaona wewe mwenyewe huwezi kuomba peke yako. Hebu jifundishe kuwashirikisha watu wengine katika maombi na utaona mambo makubwa. Na aina ya nne ya maombi ni maombi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Labda inawezekana uko mtu ambaye usielewa maana ya Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu maana yake ni uweza. Roho Mtakatifu ni nafsi, ni kitu ambacho chenye ufahamu, ni kitu kinachooperate, ni nguvu ya Mungu, lakini nafsi ni kitu ambacho chenye utashi kama kitu kingine chenye utashi, lakini kitu cha kiroho ambacho iko kitu kikiingia ndani ya maisha yako kinafanya kazi ya tofauti ya kukusaidia. Inaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama wale watu wa duniani, watu ambao wapagani wanajazwa na mapepo. Umeona? Wanajazwa na mapepo wale watu wa duniani. Wanajazwa na mapepo. Wanaongozwa na mapepo. Sisi tunajazwa na Roho Mtakatifu. Unaona tofauti hapa? Huyu ni Roho Mtakatifu, huku ni mapepo. Sisi tunajazwa na Roho Mtakatifu, kule wanajazwa na mapepo. Kwa hiyo mapepo ni vitu vya kiroho, Roho Mtakatifu ni vitu vya kiroho, lakini vyote vinatafuta kwenye nafsi. Umeona? Umeona? Mungu anahitaji akae kwenye nafsi yako. Labda ngoja nikwambie kitu. Kwa nini kuna watu wengine wananiambia kwamba mimi nashindwa kuacha dhambi, najitahidi kuacha dhambi lakini siwezi. Lakini nataka nikwambie kwa nini Mungu pia anataka sisi tujae Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajaa kwenye nini? Roho Mtakatifu hajai rohoni. No, anajaa kwenye nafsi. Umeona? Anajaa kwenye nafsi. Nafsi maana yake ni sehemu yenye utashi. Nafsi ndio sehemu yenye maamuzi. Nafsi ndio sehemu yenye akili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajaa kwenye nafsi kwa sababu nafsi, mtu ana roho, mtu ana nafsi, mtu ana mwili. Ana sehemu tatu: nafsi, roho na mwili. Umeona? Lakini kitu ambacho kinaweza kucontrol mwanadamu mwenyewe, ile structure yenyewe, muundombinu ule wa mwili au wa binadamu unaweza kuwa chini ya utawala wa nafsi. Katika mambo yote nafsi ndio inakuwa final. Ikiamua kokote, basi roho, mwili vinabebwa, vinapelekwa kule nafsi ilikoamua. Kwa hiyo ni sehemu yenye maamuzi. Kwa hiyo hata Mungu anataka sasa akae kwenye nafsi, ambako kwa Kiingereza tunaita mind. Mind, yani akili. Umeona? Ile sehemu yenye akili ndio Mungu anataka akae kwenye akili zako. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 27 na 28 pale inasema, kwa kuwa walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa kitu, wayafanye yasiyowapasa. Kwa hiyo walikataa kuwa na Mungu kwenye nini? Kwenye fahamu, kwenye akili. Hebu jiulize, kumbe Mungu anataka akae kwenye akili. Kwa nini anataka akae kwenye akili? Ni kwa sababu akili ndio usukani ambao unaendesha maisha ya binadamu. Wewe ukipotelewa akili, hata nguo hutaweza kuvaa, hata chakula huwezi kula kwa kupotelewa akili. Na ndio maana kwa wale wengine ambao labda mpo Facebook hapa, nisha post mara nyingi sana, nimeandika kitabu kinaitwa Kuwa na Uwezo Mkubwa Kiakili. Kama ukipata bahati unaweza ukakitafuta kitabu Kuwa na Uwezo Mkubwa wa Kiakili. Nimeongea sana ya mambo ya akili na umuhimu wa akili. Yaani akili is very important, kwamba ni muhimu sana akili. Na ndio maana wakati fulani usiruhusu akili yako kuingiza makorokoro kwenye akili yako, kuingiza mapombe, kuingiza si madawa ya kulevya, kwa sababu akili ni the very important kwenye maisha yako, ni muhimu sana. Kwa hiyo usianze kui overload akili yako. Kwa sababu nini?
Unaweza ukapata hasara kubwa sana kama akili yako itaharibika. Hutaweza kuvaa nguo, hutaweza kula chakula, hutaweza kuchana hata nywele, kwa sababu akili ikipotea, maana yake ile hata personality yako pia itakuwa haina maana tena. Kwa sababu Mungu anataka akae kwenye akili, kwa sababu akili ndio kitu ambacho anapokikamata huyo mwanadamu anaweza kwenda sawa. Kwa hiyo hata kama ungetii kiroho ndani, lakini kama akili zako hazijatii bado haitasaidia. Kitakachosaidia kwamba ni wewe kukubali akili zako ziwe na Mungu kwenye akili. Kwa hiyo hata kama unaishi maisha ya dhambi, hii dhambi iko wapi? Dhambi ni mind. Dhambi ni akili, iko kwenye akili. Na Mungu naye anataka akae kwenye akili. Akikaa kwenye akili, dhambi itapotea. Sababu akili itakapopata mwelekeo mwingine. Tunaposema mfano mtu anatakiwa atubu, tunamaanisha nini? Kutubu maana yake ni kuchange your mind. Change your mind. Tunaposema tu maana yake change your mind. Badilisha mawazo yako, akili zako. Badilisha kufikiri kwako, ndio kutubu. Unabadilisha mwelekeo. Kwa hiyo maana yake hata mtu ili uweze kumtumikia Mungu vizuri, kuishi vizuri na Mungu, unahitaji ufanye nini? Ubadilishe akili zako. Ukibadilisha akili zako ziwe na Mungu, yani akili zako ziwe na Mungu. Zikiwa na Mungu utawaza mambo ya Mungu. Kama akili zako hazina Mungu, hutawaza mambo ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo kifupi kwamba anaposema Roho Mtakatifu sasa, maana yake anaenda kukaa kwenye akili. Umeona? Sasa unaweza ukawa na maswali, sema akili iko wapi? Lakini akili maana yake imeenea mwili wako wote. Naposema akili iko wapi, imeenea mwili wote, kwa sababu akili ni jumla ya vitu vyote ambavyo vinamfanya mtu ajitambue, ndio akili. Kwa sababu nini? Maana yake kwamba hata kwenye ngozi yako kuko na akili. Kwa hiyo nasema akili ni jumla ya mambo yote. Kwa hiyo Biblia inatueleza wazi kuhusiana na umuhimu wa Mungu kukaa kwenye nini? Kwenye akili, kukaa kwenye ufahamu wako. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha yako, ama wewe ukijua tabia ya kupenda kuomba katika Roho Mtakatifu kila wakati, maana yake kwamba Mungu atajaa kwenye akili. Yaani akili zako zinakuwa za kiroho zaidi, akili zako zitakuwa za kiungu zaidi. Kwa hiyo maana yake yale mambo mengine maovu machafu inakuwa hutayafikiria, kwa sababu tayari akili yako imejaa Mungu. Akili yako imejaa Mungu. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa wewe kila siku kutenga muda wa kuomba maombi ya Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu akujaze Roho Mtakatifu kila siku. Watu wengine wanasubiri mpaka matukio kanisani kutangazwe kwamba kuna maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini kwenye kanuni ya mafundisho ya kiroho kwamba kila siku unahitaji ujae. Kila siku unahitaji, kama unavyoona kila siku unahitaji unywe maji, unahitaji unywe soda, unahitaji ule chakula, basi Roho Mtakatifu kila siku unapaswa umuhitaji Roho Mtakatifu kila siku. Kila siku muhitaji, yani uwe na ratiba kwamba katika siku unatenga muda wa kumwalika Roho Mtakatifu, kuomba ujazo kila siku. Na ndio maana tunaona kuna shida fulani kwa baadhi ya watu wa Mungu. Ikitokea labda seminar ya revival seminar, watu wamejazwa Roho vizuri, watu wamepokea upako vizuri, umeona, wamenena kwa lugha, wakikaa baada ya wiki moja hawaneni tena, hawaombi tena, nguvu ya maombi inapotea. Kwa sababu gani? Wanachukulia kwamba kujaa Roho Mtakatifu ni kama vile mtu mgonjwa anaenda kupigwa sindano, akipona ni basi. Sasa ndugu mpendwa, usifanye hivyo kwamba mimi nikishapigwa sindano, madamu nishapona hii homa, basi sina haja ya sindano tena. Usifanye Roho Mtakatifu kama sindano. Roho Mtakatifu ni maji. Biblia inaita Roho Mtakatifu ni maji, ambayo maji utayahitaji kila siku. Kila siku unahitaji kunywa maji ili uzime kiu, ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama utajenga tabia ya kumuona Roho Mtakatifu kama maji, kumuhitaji kila siku kumpata, maisha yako ya kiroho hayatabaki. Leo hii kwani tunakuwa na makanisa ya watenda dhambi, ya waovu. Mtu anakuja kanisani ni muovu, mtu anakuja kanisani ni kahaba, ni mzinzi, kwa sababu hajawa na nguvu za kiroho. Kitu kinachomfanya mtu aweze kushinda dhambi ni nguvu za kiroho. Unapokuwa na nguvu za kiroho ndipo unakuwa na ujasiri wa kukataa dhambi na huna haja ya kuifikiria dhambi kwa sababu una nguvu za kiroho. Na ndio maana Yesu alipokutana na mwanamke yule Msamaria alimwambia, haya maji utakunywa lakini utaona kiu tena, lakini yale maji nitakayokupa mimi ukinywa hautaona kiu milele, maana yale maji yatakaa ndani mwako yakibubujika uzima wa milele.
Unaona, anaongelea habari ya nini? Habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake una uwezo wa kuwa na ushindi wa kushinda dhambi. Na ndio maana katika somo langu hili la maombi, aina 10 za maombi, kwamba Roho Mtakatifu unapaswa kumuhitaji kila siku inapoitwa leo. Kila siku jiulize ni kiasi gani umejisogeza karibu na Roho Mtakatifu, ikiwa na maana unahitaji ujazwe nguvu za kiroho. Inawezekana lugha hii ni ngumu sana kwa wale watu ambao bado hawajamjua Kristo. Nikiongelea mambo ya kujazwa Roho, unaweza ukashindwa kunielewa, lakini ndio sina lugha nyingine. Lugha ndio hiyo kwamba unahitaji kujaa Roho. Ukijaa Roho maana yake utajihisi tofauti. Kama uliwahi kusikia walokole wanaomba, wanapiga makelele, wananena kwa lugha nyingine zisizoeleweka. Sio usanii, hapana. Kuna kitu kinawasukuma waweze kuomba kwa aina hiyo. Lakini pia kama uliwahi kumuona mtu anaomba dakika 5 anajisikia amechoka maombi, anaona kama maombi kwake anaona kama ni mzigo, kama ni mateso. Umeona? Huyu manake hawezi kumaliza hata dakika 5 maombi kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Lakini yule mwenye Roho Mtakatifu anaweza kuomba masaa 2 akajiona kama ameomba sekunde moja tu. Kwa sababu gani? Anasaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunahitaji kujaa kila siku. Ni aina hii ya ngapi? Aina ya 4 ya maombi. Nimesema aina ya kwanza ni sala, aina ya pili ni dua, aina ya tatu ni maombezi, lakini aina ya 4 ni Roho Mtakatifu. Utasoma kitabu cha Luka 11:13, utaona inazungumzia kwamba Mungu anataka awape Roho Mtakatifu watu wanayemwomba kila siku. Utaona mahali hapo. Na Wakorintho wa kwanza 14:4 inazungumza kwamba yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kunena kwa lugha ni ile kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu au kuomba katika Roho, anajijenga. Ili ujijenge kiroho, unahitaji wewe uwe na maombi au na kipindi au ratiba maalum ya maombi ya Roho Mtakatifu. Kama utajenga tabia ya kila siku kuwa na wakati wa maombi ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema utajijenga nafsi yako, utajiimarisha. Kwa hiyo kwa nini leo hii watu wanakuwa sio imara? Kwa nini watu sio imara kiroho? Watu dhaifu kiroho, watu wanashindwa kumwelewa Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujaimarishwa na Roho Mtakatifu. Tukiwa na maombi ya Roho Mtakatifu tutaimarishwa, tutakuwa imara. Biblia inasema anayenena kwa lugha anajijenga nafsi yake. Ngoja nikwambie, kuna watu pengine wanapingana na swala la kunena kwa lugha, wewe achana nao. Unajua maisha ya kiroho, usipende kila mtu akufundishe. Na ndio maana Paulo alisema hivi kwamba unajua ni akina nani ambao umejifunza kwao. Lazima uwe na watu wa kuwasikiliza katika mambo ya kiroho. Walimu wako wengi, kila mmoja anataka uwe mwalimu, kila mmoja anakuja na ufunuo wake. Huyu anakwambia hamna kuomba katika roho, hamna kunena kwa lugha. Huyu anakwambia si mpaka wepo mfadhili. Huyu no, usifate kila mwalimu. Hebu angalia wale watu spiritual leader ambao waliokusaidia mambo ya kiroho, hebu wasikilize wao. Unashauriwa uwe unapenda sana. Licha yale maombi kanisani, ikiwezekana jitengee muda wako wa kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu kwa muda wa kutosha, kwa maombi ya kutosha. Hakika utamuona Mungu kwenye maisha yako. Na hata yale majaribu unayaona, hata zile shida unazoziona, hautaziona tena. Utapata nguvu ya kushinda. Hata pengine unakuwa kwenye shida, unashindwa kupata ufahamu utokeje kwenye shida, ni kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakwambia kwamba ufanye nini utoke. Mungu anazo njia, Mungu anazo njia, lakini kwa nini? Kwa sababu hatuombi, na hata kama tunaomba tunashindwa kuelewa ni maombi gani tufanye. Kumbuka Sauli alivyoachwa na Roho Mtakatifu, alikosa mawasiliano na Mungu. Leo hii watu wa Mungu tuko gizani, tunashindwa hata kujua, kuelewa kwamba kesho Mungu anataka afanye nini kwa maisha yangu. Tunakutwa na matatizo kama an accident. Kwa sababu gani? Tumepoteza Roho Mtakatifu, tumepoteza nguvu ya Mungu, na ndio maana tumekuwa watu dhaifu. Kwa hiyo ona umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Sasa aina ya sita, no, aina ya tano ya maombi ni maombi ya mamlaka. Maombi ya mamlaka. Hii ni aina ya tano ya maombi. Sasa aina haya maombi ya mamlaka ni maombi ya kuamuru aidha kitu au chochote kile unaamrisha. Sio vitu vyote unaweza ukafanya sala. Sio vitu vyote unaweza ukafanya dua. Sio vitu vyote unaweza ukafanya maombi ya aina fulani. Hapana. Kuna maombi yanaitwa ya mamlaka. Yaani maombi haya ni maombi ya kuamrisha. Unaona tunavyotofautisha. Tumeanza sala, tukaja kwenye dua, tukaja maombezi, tukaja maombi ya Roho Mtakatifu. Sasa tunasema maombi ya mamlaka.
Ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna aina za maombi, na ndio maana unaweza kusema mimi najua kuomba, lakini huwezi kuwa muombaji mzuri bila kujua aina ya maombi. Umeona? Huwezi kuwa dereva mzuri bila kujua kubadilisha gia. Yaani wewe unatoka hapa Dar es Salaam mpaka Chalinze, gia yako ndo ile ile umeweka gia kama namba 2, ndio hiyo hiyo. Sasa wewe sio dereva. Dereva anajua kwamba gia lazima awe anabadilisha gia. Na maombi ni kama gia. Kuna gia za kila aina na inategemea uko wapi na una mwendo wa kiasi gani. Kwa hiyo unakuwa unabadilisha gia. Sasa usipojua kubadilisha gia za maombi, maana yake unaweza kujikuta sehemu fulani unashindwa kupita au unashindwa kutoboa kwa sababu unatumia gia ambayo haina uwezo wa kufanya upite hilo eneo. Kwa hiyo ni vizuri kwenye maombi pia uelewe aina za maombi. Sasa katika maombi haya ya mamlaka, kwenye kitabu cha Luka 10:19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Kwa hiyo unaona nini? Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo hii ni amri, yani manake ni mamlaka ambayo sisi tumepewa ya kukanyaga. Hapo hatuombi tena. Hivyo hiyo mamlaka iko juu yetu na tunaweza kufanya lolote lile hapa duniani. Naona, najua kuna andiko moja nalipendaga sana kwenye Biblia, nasema kwamba kama alivyo yeye ndivyo tulivyo sisi hapa duniani. Kwa sasa tunapokuwa na mamlaka tunakuwa kama Mungu hapa duniani. Si Mungu, no, tunakuwa kama Mungu kwa sababu tunaweza kutumia hiyo mamlaka tukiwa na imani thabiti na tukamlisha chochote kikawa. Kwa kuna sehemu nyingine tunahitaji kuamrisha, tunahitaji kutumia maombi ya mamlaka. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema hivyo. Kwa hiyo haya maombi ya mamlaka, kwanza tuelewe kuna vitu fulani viko chini ya uwezo wetu. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo ukimuomba Mungu anakupa, lakini kuna baadhi ya mambo mengine hata ukimuomba Mungu hawezi kufanya lolote kwa sababu tayari amesha release, ameyaweka kwenye mamlaka yako. Unaomba kitu ambacho Mungu tayari amekupatia. Kwa hiyo utakuta kuna vitu fulani unashangaa, unaomba unaomba, Mungu afanye nini? Hakusikilizi, Mungu hajibu. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari amerelease. Wewe una mamlaka juu ya hicho kitu na bado unapiga kelele na bado unaomba. Mungu anakaa kimya. Mungu ananyamaza. Kwa sababu gani? Anakuona wewe ni mtu umekosa ufahamu wa kuelewa kwamba unachokiomba ni wewe ndio unatakiwa kukiamrisha kitokee ama kiweze kuwa. Nadhani utakuwa unanielewa ndugu msikilizaji wangu kwamba nini ninachosema. Mfano kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 16, kitabu cha Kutoka, kwamba Musa alipokuwa kwenye bahari ya Shamu, alipokuwa anatoa Wanaisraeli kutoka Misri, nyuma wa Misri walikuwa wanamfuatilia, lakini vile vile mbele kukawa na bahari. Sasa akaona yuko kwenye shida sana, wana wa Israeli wakaanza kulia na Musa akaanza kulia, wote wakawa wanalia. Umeona? Sasa Mungu akamwambia Musa, kwa nini Musa unanililia mimi? Sasa neno kwa nini maana yake Mungu anamaanisha kwamba haoni sababu yoyote ya Musa kulia. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anamshangaa Musa kwamba mbona analia kwa kitu sio cha yeye kulia. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anajua Musa ana mamlaka juu ya ile bahari, ila ameshindwa kupata ufahamu wa kiroho kwamba kumbe kinachonisumbua mbele ni mimi naweza nikakiamuru kiondoke kwa mamlaka Mungu alionipatia. Kwa hiyo nabaki kulia. Kwa hiyo unajua unapotaka kumtumikia Mungu pengine usipokuwa makini utapata shida. Ukamlaumu Mungu hanioni, Mungu hajibu. Mungu anaona ni wewe ni mpumbavu, anakuona ni mjinga. Kwa sababu gani? Hivyo vitu Mungu amevitia mikononi mwako. Hivyo vitu viko chini ya uwezo wako. Kwa sasa Mungu ananyamaza kwa sababu anaona kwamba wewe unalia kwa vitu ambavyo viko chini ya uwezo wako. Kama unaona maombi, unaomba maombi na unaona hayo maombi hayo hayajibiwi, basi elewa inawezekana hilo jambo pengine linahitaji ubadilishe maombi. Inawezekana Mungu anajua hilo jambo, wewe ukitumia mamlaka ya imani, ukiamrisha hilo jambo linaenda kufunguka au unaenda kupokea muujiza wako. Sasa wewe unabaki kulia. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mungu yeye hafurahii watu wanaopenda kudekadeka. Mungu sio kudekadeka. Unajua mimi ilinigharimu sana na Mungu alinifundisha mambo mengi sana.
Huko nyuma nilikuwa tu nikipata shida tu ni mtu wa huzuni, ni mtu tu wa kulialia, nilizania kwamba mimi nikidekadeka basi ndio Mungu anaweza akanihurumia. Kumbe Mungu hapendi watu wenye kudeka. Mungu anapenda watu ambao wenye ujasiri. Mungu anapenda hata ukiwa kwenye shida, lakini unakuwa na ujasiri wa kusema nitaweza kwa jina la Yesu. Na ndio maana Joshua aliambiwa kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo, yani hataki Mungu kutembea na watu ambao sio mashujaa. Anataka atembee na watu mashujaa. Sasa wewe kama ukiwa shujaa utatembea na Mungu, lakini ukiwa ni mtu wa kukata tamaa, kulialia, kudekadeka, kujifanya mnyonge, kumhadisia kila mtu shida yako, Mungu hatatembea na wewe. Kwa Mungu anahitaji wewe uwe shujaa, anahitaji uwe na ujasiri, anahitaji ujiamini, uwe hodari. Mungu hapendi watu waoga, na waoga, yani tendo la uoga tu miongoni mwa watu waoga wanaenda motoni. Ukisoma ile Ufunuo utasema kwamba waoga sehemu yao ni katika ziwa la moto. Mungu hapendi waoga. Kwa hiyo waoga wote anatupa motoni. Wewe unaogopa matatizo, usipojirekebisha utatupwa motoni. Umeona? Kwa hiyo Mungu hayuko tayari kutembea na mtu mwoga. Anataka atembee na mtu ambaye anayejiamini. Hata uko kwenye shida, lakini unakuwa na ujasiri, unasema ninaweza mambo yote, kama Paulo anavyosema kwenye kitabu cha Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Umeona? Mungu anataka watu kama hao, japokuwa kweli unaona ni mambo magumu, lakini unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo Mungu anataka watu wa aina kama hiyo, ambao hata wakiwa kwenye shida hawakati tamaa, hawawezi kunyong'onyea, bado wanajitia nguvu na wanaendelea mbele na safari yao. Kwa sasa ni vizuri sana uweze kunielewa katika kipengele hiki kwamba cha maombi ya mamlaka. Musa alifikia sehemu akawa analia. Mungu anamwambia kwamba kwa nini unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee. Ni swala la kuendelea. Hata wewe ambao unanisikiliza saa hii, kwamba inawezekana kuna jambo limekufanya ukate tamaa, lakini Mungu anakwambia ni swala la kuendelea, na utamuona Mungu ukiwa unaendelea. Unapoendelea na Mungu ataendelea na wewe. Mungu atakutangulia. Inuka, come on. Nasema na wewe mtu wa Mungu, hebu inuka. Anza, chukua hatua, utamuona Mungu anamalizia. Inawezekana uko kwenye shida, inawezekana uko kwenye tatizo fulani, inawezekana uko kwenye mapito fulani. Wewe chukua hatua ya imani kuona Mungu wangu anaweza, Mungu wangu atafanya, wala hauna haja ya kuogopa. Kwa hiyo sasa maombi ya mamlaka ni ya kuamrisha. Maombi ya kuamrisha. Sasa naposema kuamrisha, mfano vile vile kuna nabii mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Ezekieli. Ezekieli 37:1-11, utaona kwamba yeye aliona bonde limejaa mifupa. Mifupa kabisa mikavu. Mungu akamwambia, je, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema, Bwana unajua wewe. Akaambia, itabirie hiyo mifupa mikavu na itaishi. Kwa hiyo maana yake kwamba kuna mambo yanakaa kama mifupa mikavu, lakini wewe unahitaji kuprofess, unahitaji kutabiri, kusema hii mifupa nataka isiwe mifupa tena, ipokee nyama, ipokee misuli, iweze kuishi. Na itakuwa, kwa sababu Mungu ameweka mamlaka na kinywa chako kina uumbaji ndani. Wewe ukiamrisha mifupa ipokee nyama, itapokea nyama katika jina la Yesu. Itapokea nyama katika jina la Yesu. Kwa kuna vitu vingine sisi tunatakiwa tuvitabirie, tunatakiwa tuviamrishe. Inawezekana hata afya zetu tunatakiwa tuziamrishe kwamba kuanzia leo wewe afya mbaya potea, afya nzuri kuja kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona tofauti kwamba hapa ninaomba Mungu nipe afya nzuri, hapa naamrisha afya ije, hapa naamrisha ugonjwa utoke. Kwa hiyo kuna tofauti hapa kwamba wakati naomba afya naomba Mungu nipe afya, alafu kuna wakati nasema naamuru afya ingia, naamuru ugonjwa toka, naamuru pepo toka. Ni tofauti na pale ninaposema Mungu nataka hiki na hiki. Kwa hiyo maombi ya mamlaka ni hali ya kuamrisha, yapaswa uelewe kwamba hii ni aina nyingine ya muhimu sana ya maombi. Niseme Mungu akubariki wewe ambao umeendelea kunifuatilia mpaka sasa katika somo hili ninapoenda kumalizia. Ninakuona upo online hapo. Mungu akubariki sana nyote mliokuwepo hapa, hata wewe ambao umecomment nini. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na tunapoenda sasa kumalizia ujumbe wetu ama somo letu. Kwa hiyo haya inaitwa maombi ya mamlaka. Huwezi mtu mwenye mapepo, Ukasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, shetani toka, au salamu Maria, shetani toka. Hawezi kutoka kwa sala, hawezi kutoka. Unahitaji umwamrishe. Kwa hiyo kuna sehemu za kuomba, kuna sehemu za kuamrisha. Sasa unapokemea mapepo unatumia maombi ya mamlaka, nguvu za giza unatumia mamlaka. Kwa hiyo naomba uweze kutofautisha hizo aina za maombi. Hiyo ni aina yetu ya sita, ya tano ya maombi ya mamlaka. Aina ya sita ni maombi ya vita. Sasa maombi ya vita ni maombi ya aina gani? Maombi ya vita, unajua katika ulimwengu wa roho tuna vita. Sisi Biblia inasema kwenye ile Waefeso sura ya 6:10 mpaka pale 13 inaongelea kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe kuna vita katika ulimwengu wa roho. Sasa kama kuna vita, wakati fulani hatuhitaji kusali, tunahitaji tufanye maombi ya vita, yani maombi ya kupambana, maombi ya kupambana, maombi ya kushindana kwa lugha nyingine. Kwa hiyo unahitaji uelewe kwamba si kila wakati wa kuomba. Unaona, tunabadilisha maombi, tunabadilisha maombi, tunabadilisha maombi. Kwa hiyo usiendelee kudumu kwenye aina moja ya maombi. Kuna maombi ya vita, lazima uelewe. Wakati fulani takiwa ufanye maombi ya vita, wakati fulani takiwa ufanye maombi ya vita. Sasa usipojua utabaki maombi yale ya saa tu, Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria umejaa neema, sijui ni na nini, utabaki hapo tu. Huwezi kuona ushindi. Unahitaji wakati fulani ufanye maombi ya vita, ufanye maombi ya vita. Kwa hiyo maombi ya vita ni maombi ya aina gani? Maombi ya vita ni maombi ya kupambana na aina mbalimbali za mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, unahisi mambo fulani au watu wamefungwa au nguvu za giza, mamlaka za giza, ndipo unatakiwa kuomba maombi ya vita au maombi ya kukemea. Mfano, kwa jina la Yesu ninaharibu kila nguvu za giza na nguvu za giza na majeshi yote ya kuzimu na napokonya kila mateka na kadhalika. Sasa kama uliwahi kusikia maombi kama haya, yanaitwa hayo maombi ya vita, ninapokonya, ninanyang'anya. Sasa unajua kwa wewe ambaye kama sio mlokole, yani ukishasikiaga nanyang'anya kelele na nini na nini, naanza kushangaa, watu wanagombana, watu nini. Anaitwa ni maombi ya vita, kwamba ni maombi ya vita kwamba na ni lazima waombe hivyo ili waweze kuharibu huo utawala wa giza katika ulimwengu wa roho. Unaona, haya yanaitwa ni maombi ya vita, ninaharibu, ninavunja kelele. Kama uliwahi kusikia, kama hujawahi kwenda kanisani, kama uliwahi kusikia walokole wanapiga kelele za namna hiyo, basi leo kwamba wako kwenye maombi ya vita na wanamaanisha vita katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu wanavishughulikia kwa kupambana navyo kwa njia ya hiyo special prayer, maombi ya vita. Kwa hiyo utakuta vitu kwa aina kama hiyo. Kwa hiyo kuna maombi ya vita. Sasa nataka nikuelezee zaidi kwamba maombi ya vita kama nilivyosema, Kwa mfano unaweza kusema kwa jina la Yesu ninakuamuru shetani, rudisha, rudisha mafanikio yangu, rudisha baraka zangu, rudisha, rudisha watoto wangu kwa jina la Yesu ninakunyang'anya watoto wangu. Kama uliwahi kusikia, unajua huwa ninacheka kwa sababu gani? Inawezekana kabisa uliwahi kusikia vitu kama hivyo, labda hata umeenda kanisani lakini ukashindwa kuelewa, lakini haya yanaitwa ni maombi ya vita. Kama uliwahi kusikia hivyo, unajua ni maombi ya vita. Hayo ni maombi ya vita. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 inazungumza kwamba watu hawa wameibiwa, wametekwa, wametiwa kwenye mashimo, kwenye magereza, lakini hakuna mtu asemaye rudisha. Umeona? Sasa maombi ya vita ni rudisha kwa jina la Yesu. Waachie wale watu ambao wamekamatwa kule kwenye ulevi, kwenye ukahaba, rudisha. Ninarudisha mume wangu, narudisha mke wangu, narudisha watoto wangu. Inaitwa maombi ya vita, ya kunyang'anya, maombi ya kupambana. Na katika ulimwengu wa roho hayo yanafanyika vile vile. Unajua kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda kwamba alienda huko kuzimu, alikuta watu ambao kwa njia ya maombi wengine wamevunjwa miguu, wengine wamevunjwa mikono, wengine hawana macho. Yale maombi yanawabomoa kweli mapepo katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo kitu kwa wale watu wa nini wanaelewa kwamba hivyo vitu viko very serious katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kuna maombi hayo ya vita. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 6, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 6, inazungumza kwamba ijapokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu kama wanajeshi Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo kwenye maombi ya vita, maana yake tuna nguvu za kiroho zinaweza kuangusha ngome. Kwa wale watu ambao wanasoma Biblia wanaelewa habari za Yeriko kwenye kitabu kile cha Yoshua 6 na kuendelea pale 1 na kuendelea, kwamba Yeriko ulikuwa mji ambao umejengwa ukuta imara sana. Ukuta fensi kubwa sana imara, kwamba kuzuia ili maadui wasiingie. Lakini kwa maombi ule ukuta ulianguka, si kwa kubomoa na tingatinga, no, kwa maombi. Kwa Biblia inaposema silaha zetu zina uwezo wa kuangusha hata ngome, inaongea habari ambazo ni kweli, ambayo imetokea kabisa. Kuna kuta zilianguka, bahari ziligawanyika, yote ni nguvu ya silaha ya maombi. Kwa hiyo aina ya sita ni maombi ya vita. Aina ya saba ya maombi ni maombi ya kutubu. Maombi ya kutubu. Naona hii ni aina ya saba, kwamba ni kutubu. Sasa wakati fulani lazima uelewe kwamba kila wakati kuna jambo fulani ambalo takiwa ubadilishe maombi. Kwa hiyo maombi ya kutubu. Kwa hiyo lazima Mkristo uelewe. Labda utaniuliza swali. Sasa wewe kama umeokoka unafaa kutubu? Kutubu, unafaa kutubu hata kama umeokoka. Tena hasa mtu aliyeokoka anastahili kutubu, kwa sababu maana yake kwamba hata kama umeokoka lakini unaweza ukakosea. Neno kukosea maana yake umelose ile target yako, umekosa target ndio kukosea. Kwa hiyo sio kwamba unapenda kuwe vile, lakini imetokea umefanya la tofauti na vile ambavyo unatakiwa. Unaposafiri, unapotoka hapa kuelekea labda Iringa, ukikuta gari limeitumbukia kwenye pale mlima Kitonga kule bondeni, usiseme kwamba yule dereva alipenda kutumbukia kule. Hapana, amekosea njia. Kwa hiyo hali kadhalika mtu aliyeokoka anaweza akakosea, na anapokosea anaagizwa atubu. Na toba inasaidia kuua roho ya dhambi. Hata kama unatenda dhambi, usipotubia ile dhambi, manake dhambi inapata nguvu ya kuishi ndani mwako. Lakini kadi kila unapokosa hakikisha unatubia lile kosa. Hiyo unaweka sumu ya kuua ile roho ya dhambi. Lakini ukikosa unaona ni kawaida utubii lile kosa, manake kwamba nini? Ni sawa sawa kama umekubaliana na ile jambo kwamba umelifanya ni sawa, halina shida. Lakini hebu jifunze, kila unapokosea fanya toba. Na ndio maana tuna wakati fulani watu wa Mungu tunaachwa na Mungu kwa sababu gani? Kuna dhambi ambazo hatujazitubia. Kwa hiyo jifundishe kuwa na tabia ya kutubu pale unapokosea, na tabia ya kutubu kila pale unapoona kwamba unakosea. Uone una sababu ya kutubu na kuomba utakaso kwenye maisha yako. Kwa hiyo aina ya saba ya maombi ni kutubu. Kwa hiyo haya maombi hata Bwana Yesu amesisitiza sana kwenye kitabu cha Luka 13:1-5. Aliongelea kwa habari wale watu waliowacheka, walioangukiwa na mnara, walioangukiwa na nini. Lakini Yesu anasema kwamba nini? Hao sio ni wenye dhambi sana, lakini hata wewe usipotubu utaangamia. Kwa hiyo Yesu anasisitiza kuhusiana na swala la toba. Alafu Injili ilipoanza kuhubiriwa, neno la kwanza la Injili la kuhubiri, neno la kwanza Yesu alilolihubiri kwenye Injili, hajahubiri uponyaji, hajahubiri baraka, hajahubiri mafanikio, hajahubiri magari, hajahubiri sijui nini. Alianza kuhubiri toba. Ukisoma Injili yake popote pale ilipoanza kuandikwa, utaanza kuona alianza kusema tubuni. Ukisoma ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 18, ndio alipoanza kusema kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa katika Injili lazima iweke toba. Alafu hata ukitaka kupima kanisa ambalo lenye Mungu lolote lile, ni lile ambalo nasisitiza watu wafanye toba. Kanisa linayehubiri Injili iliyo hai, kanisa ambalo lenye uhai wa kiroho, sio kanisa lenye maelfu, lenye mamilioni, lenye watu waliopaki magari mengi nje. No, bali ni kanisa lile ambalo linalosisitiza watu wafanye toba, watu watubu dhambi, waache dhambi. Kwa hiyo hilo ndo kanisa ambalo lenye uhai, hilo ndo kanisa lenye Mungu, maana Mungu anaonekana kwenye toba. Ukisoma ile Isaya 59:1 inasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haujapungua urefu wake hata ashindwe kuokoa, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu mnazozifanya zimeuficha uso wake hata hataki kusikia. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe pasipo toba tunatengana na Mungu. Mungu anaficha uso wake kama sisi hatuko tayari kutubu. Tunaishi maisha ya kutenda makosa na tunaona tu yale makosa ni sawa, hatuoni kama ni mbaya. Umekosea sawa, kwa nini usijute? Kwa nini usitubu? Bado unaendelea na hutaki kutubu. Biblia inasema Mungu anaamua kuondoka, anakuacha.
Umeona, anakuacha, anaficha uso wake kwa sababu ya nini? Kwa sababu hufanyi toba. Kwa hiyo toba inafungulia wewe Mungu, inafungulia uhusiano wako na Mungu awe karibu na wewe. Na Mungu anakaa karibu na watu wenye kutubu, wenye kukubali kutengeneza, wenye kukubali kwamba dhambi inabaki dhambi, wala hawaipaki rangi dhambi. Umetenda dhambi, sawa, umetenda dhambi, lakini bado ukubali hiyo ni dhambi na inastahili kutubiwa, inastahili wewe uitubu, unastahili wewe uiache. Lazima ifikie sehemu ukubali hivyo. Mungu ataweza kukusaidia. Na unapotubu unarudisha uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo aina inayofuata hapa ambayo tulio nini, nasema ni maombi ya kutubu, kufanya toba. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 sema, tukisema hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu atatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo tukikubali kwamba sisi tumekosea, tutasamehewa na tutasafishwa, tutaondolewa uovu wote. Kwa hiyo unaona uzuri wa wewe kukubali nini? Kukubali kufanya toba. Kwa hiyo kila unachokikosea, hakuna mwanadamu asiyejua maana ya dhambi. Hata kama hujui kusoma Biblia, dhambi inajulikana. Hata wanyama wanajua kuna kukoseana. Na ndio maana kuna wanyama wanapigana wao kwa wao, kwa sababu anamuona mwenzake kama anamfanyia kitu sio kizuri, anampiga. Ni kuonyesha kwamba nini? Hapendi ujinga. Kwa hiyo hata wewe pia unaelewa, hata kama hujui Biblia, lakini unajua kitu gani si kizuri, kitu gani ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ile inafaa wewe uweze kuitubia. Aina ya saba ya maombi, lazima ujue umuhimu wa kutubu katika maisha yako. Kama unataka ukue kiroho, hebu jifundishe kutubu, kufanya toba kila unapokosea. Sisemi kwamba uende ukakosee kwa makusudi uje utubu, ila unapokosea hakikisha unafanya toba. Hii ni aina ya saba ya maombi. Aina ya nane, tumebakisha aina chache, naomba uwe mvumilivu kidogo, tunaenda kumaliza. Aina ya nane ya maombi ni maombi ya kushukuru. Maombi ya kushukuru. Unaona, hii ni aina nyingine ya maombi, aina ya nyingine kabisa maombi, maombi ya kushukuru, kwamba sio tu kuomba kila siku, wakati fulani kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa maana nimekuona kwenye maisha yangu, umenilinda, umenipatia riziki yangu, umenipigania, umelinda ndoa yangu, umelinda watoto wangu, umelinda familia yangu. Unafanya nini? Unamshukuru Mungu, unafanya maombi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo aina ya nane ya maombi ni maombi ya kushukuru. Kitabu cha Luka sura ya 10 na kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 20 utaweza kuona hapo kwamba na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana Yesu. Umeona, kumshukuru Mungu Baba siku zote, sio leo tu. Hapana, kila siku jifunze kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante. Umetoka nyumbani, umeenda kazini salama, umefanya kazi zako, umekoswakoswa na magari ama umerudi salama. Kuna wengine wamekufa, kuna wengine, hebu jifunze kusema Mungu asante. Kuna wengine wamevunjika miguu, kuna wengine wamefanya nini? Tunapoishi duniani kuna mambo mengi. Kuna mwingine tunaweza ukatoka hapa ukajigonga tayari ni shida. Lakini sasa wewe umeshinda salama, basi ni vizuri kila siku jifunze kuwa na tabia ya kujali ulinzi wa Mungu aliyokufanyia na wema wa Mungu aliyokufanyia, kumwambia Mungu asante. Asante kwa siku hii ya leo. Hebu onyesha kwamba kama si Mungu usingemaliza siku salama. Kama si Mungu usingekuwa hivyo. Kwa jifunze kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo Mungu anakutendea, na hata kwa kila siku vile anavyokulinda, jifunze kumshukuru Mungu. Na aina ya tisa ya maombi, aina ya tisa ya maombi ni maombi ya kuabudu. Maombi ya kuabudu ni maombi ya kumtukuza na kumpa Mungu heshima na kuyataja matendo yake makuu aliyoyatenda. Umeona, haya yanaitwa maombi ya kuabudu, ni maombi ya kumpa Mungu heshima na kumrudishia Mungu utukufu, kumwambia Mungu asante kwa matendo yako makuu, Mungu asante kwa hiki na hiki, kumwabudu. Umeona, unapokuabudu manake nini? Ni ile hali ya kumwambia Mungu hakuna kama wewe, unastahili sifa. Unataja ukuu wake, unataja enzi yake, unataja matendo yake, unataja ishara zake. Unaambia Mungu hakuna kama wewe, sina Mungu kama wewe na sihitaji kuwa na Mungu kama wewe. Mwambie Mungu wewe ni mkuu, unatosha. Wewe unaweza kumwabudu, kumwabudu. Yani ile hali ya kumwabudu manake ni ile hali ya kumpa heshima. Kumpa heshima Mungu, kunena maneno yenye kuonyesha unamheshimu, ama unanena maneno ambayo yenye kuonyesha kwamba ana thamani kubwa kwako, kuonyesha kwamba Yeye ndio kila kitu kwako. Yaani hiyo ni tendo inaitwa ni kuabudu. Kwa jifunze kuona umuhimu wa kuabudu. Kuabudu sio tu kupiga magoti, sio tu kuinama pekee. Kuabudu ni kutoka ndani ya roho yako, kujua sifa za Mungu, kujua ukuu wa Mungu, kuutambua ukuu wa Mungu ndani mwako, kumjua Mungu ndani mwako na kumnena Mungu, kumnenea ule utukufu wake, kumsemea ule utukufu wake. Hiyo inaitwa kuabudu. Hii ni aina nyingine ambayo ni ya tisa, kuabudu. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona maombi tu ni maombi, lakini kuna aina ya tisa, kuabudu. Unaabudu, unaambia Mungu hakuna kama wewe. Matendo yako ni ya ajabu. Wewe ni Mungu mkuu, katikati ya miungu ni nani kama wewe? Hii inaitwa kuabudu. Ni kuabudu. Kitabu cha Kutoka 3:12. Mungu anasema nitakapowatoa hawa watu wataniabudu katika mlima huu. Kwa hiyo Mungu hata wale watoa Wanaisraeli kutoka Misri waende kumwabudu, waishi maisha ya kuabudu. Kwa hiyo sisi tumeokolewa ili tuishi maisha ya kuabudu, maisha ya kumpa Mungu heshima, ni kumpa saluti Mungu, kumwambia Mungu hakika wewe ni Mungu wangu, wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio jibu langu. Kwa hiyo hayo ndio maisha Mungu anayataka tuishi baada ya kuokolewa, kwamba uwe na tabia kufanya nini? Ya kumwambia Mungu au kumwabudu Mungu ndani ya maisha yako. Kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani kumwabudu, ibada ni kitendo kile cha kurecognize ule ukuu wa Mungu, kuutaja, kuusema, kutambua, kumthibitishia Mungu kwamba ninakujua. Umeona? Ninaposema kuabudu na kumthibitishia Mungu kwamba ninakujua wewe ndio Mungu uliumba mbingu na dunia na hakuna kama wewe. Hii ni kitendo cha kuabudu. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu uelewe umuhimu wa kuabudu au uelewe aina nyingine hii ambayo nasema ni ya kuabudu. Lakini aina yetu ya 10 ambayo inamalizia aina ya 10 ambayo inamalizia ya maombi ni kwamba maombi kwa njia ya kusifu. Kuomba kwa njia ya kusifu. Umeona? Hii ni aina ya 10. Watu wengi tu wanaweza kukuta watu kanisani wanaimba, wanapiga magitaa, wengine wanacheza, lakini sio wote wanaelewa kwamba kile kinachofanyika kina maana gani kiroho, ama tunaposema tunaimba tunatakiwa tuimbe tumaanishe nini? Naomba unielewe vizuri. Tuimbe tumaanishe nini? Sio tuimbe tumaanishe burudani. Sio tuimbe tumaanishe kwamba tunataka tujichangamshe tutoke jasho. Umeona? Maana tupo tunaoimba mpaka tunatoa jasho. Vizuri, ni sawa. Lakini kinachotakiwa sasa hasa hasa kanisani au watu wa Mungu, kinatakiwa nini kwenye kuimba? Wimbo wowote unaoimba unatakiwa nini? Na hili nataka niongee na waimbaji, na ningeshukuru sana kama miongoni mwa watu wanaoniangalia, wanaonitazama, kwamba kama mpo waimbaji, kwamba unapoimba unakusudia nini? Unataka usababishe nini ndani ya watu? Unajua hata kama mimi namshukuru Mungu, kabla sijawa mchungaji, nilikuwa mtu wa praise and worship team. Nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanaoimbisha. Kwa wakati huo sisi kwa kweli tulikuwa tunaimba na kayamba na ngoma tu, wala hakukuwa na magitaa wala vitu vingine, kwa sababu ya uchumi ulivyokuwa, makanisa yalikuwa hayana vyombo vya muziki. Lakini watu walikuwa wanabubujika na watu hawataki kutoka kanisani kwa sababu ya zile nyimbo ambazo kweli zinagusa, zinafanya kitu ndani ya maisha yao. Kwa hiyo nyimbo tunazoziimba kanisani, purpose, kusudio lake ni nini? Kusudio lake ni kumwomba Mungu au kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu, lakini sasa kwa njia ya nini? Ya nyimbo. Umeona? Badala ya kutumia njia ya kawaida, sasa tunaamua kuomba kwa njia ya nyimbo, tunasifu Mungu kwa njia ya nyimbo, tunaabudu kwa njia ya nyimbo. Kwa unaweza ukaimba wimbo ukawa unaabudu kwa njia ya wimbo, ukawa unasifu kwa njia ya wimbo, ukawa unaomba kwa njia ya wimbo. Umeweza kuona? Kwa hiyo sasa aina nyingine ya maombi ni maombi kwa njia ya uimbaji. Kitabu cha Zaburi, kila cha Zaburi chote maana yake ni kitabu cha nyimbo. Umeona? Ni kitabu cha tunzi za nyimbo ambazo watu walikuwa wanaimba kwa ajili ya ibada.
kwa ajili ya kumuomba Mungu, kwa ajili ya kuabudu. Ndio maana ukitumia vizuri Zaburi utajikuta unaomba kwa njia ya Zaburi, ukajikuta unamsifu Mungu kwa njia ya Zaburi, ukakuta unaomba, ukawa unaabudu kwa njia ya Zaburi. Kwa sasa ni vizuri tuelewe nyimbo kusudio lake ni kutaka tuombe kwa njia ya nyimbo. Kama huo wimbo yani wimbo wenyewe unatakiwa uandaliwe kwa madhumuni ya kumfanya mtu aiza aombe, aiza aabudu, aiza amtukuze Mungu kwenye zile nyimbo. Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji lazima uelewe sana na uwe makini sana kwamba maombi ni sehemu pia ya nyimbo ni sehemu ya kuomba, ni sehemu ya kumkaribia Mungu kwa njia ya hizo nyimbo. Kwa hiyo aina hii ya 10 ya maombi ni maombi kwa njia ya nyimbo. Kitabu cha Efeso sura ya 5 na mstari wa 9. Efeso sura ya 5 mstari wa 9 utakuja kuona kusema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Umeona eh? Kwa hiyo huku mkiimba na kumshangilia Bwana, ni maandiko anasema tuimbe tumshangilie Bwana wapi? Mioyoni mwetu. Umeona? Na kwa maana kwa njia ya nyimbo, mimi nishawahi kuona watu wakiponywa kwa nyimbo, watu wakifunguliwa mapepo, yani mapepo yanawatoka tu kwa njia ya kuimba tu, mapepo yanatoka. Leo hii ni kanisa gani ambapo watu wakiimba mapepo yatoke? Umeona? Ni kanisa gani leo watu wakiimba hata mtu ahisi analia, ahisi machozi? Ni kanisa gani? Eh? Namshukuru Mungu, niliwahi kutembea, nilienda Uganda kwa mchungaji rafiki yangu Yusufu Wasu pale Uganda, maeneo ya Bunamwaya kule. Mungu ambariki sana huyu mtumishi, ana timu nzuri sana, alifundisha vizuri timu yake ya kuimba. Wakiabudu wewe kama usipotoka machozi, wewe basi utakuwa ni mtu mgumu sana. Ni watu wako kiroho sana, wanamaanisha kile wanachokiimba, wanamaanisha kile wanachokiabudu, wanamaanisha kile wanachomtukuza nacho Mungu. Hakika mimi nilipenda sana kuona vitu vya namna hiyo. Mungu azidi kumbariki. Kwa hiyo ni kanisa gani leo watu wakiabudu mapepo yatoke? Wakiimba watu wasikie mapepo yanapiga kelele kule. Maana pepo hawezi kukaa mahali pale Mungu anatukuzwa. Hey, pale anatukuzwa kweli kweli, pepo hawezi kukaa. Kwa hiyo wapi tutaweza kuona kanisa ambapo pale watu wanapomtukuza Mungu, wanapomsifu Mungu, tusikie mapepo yanatoka, tusikie wagonjwa wanafunguliwa? Lakini hivi vitu vitatokea baada ya watu kuelewa kwamba nyimbo sio sehemu ya burudani kanisani. Unajua watu wanachukulia nyimbo ni sehemu ya burudani. Na madamu watu labda tumeachana na mambo ya kukaa kwenye kumbi za starehe, kwenda kwenye viti virefu. Sasa tunataka kuhamishia kama vile vitu kanisani, sasa tujiburudishe humu, tukumbushie mambo ya kule nje tulivyokuwa tunaserebuka. Tunachukulia hivyo, lakini sio hivyo. Nyimbo sio burudani ndani ya kanisa, nyimbo zina kazi ndani ya kanisa. Niseme Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Kabla sijaomba na wewe, Mungu akubariki. Naendelea kuombea huduma yangu hii ambayo ya kuhubiri kwa njia ya online. Niombee sana katika jambo hili, niombee pia nipate vifaa bora zaidi ambavyo naweza nikavitumia kwa ajili ya kuwahudumia watu kutoka nchi mbalimbali. Vifaa mbalimbali niweze kuvipata, nipate studio nzuri ya kuweza kusema na wewe kwa muda wa kutosha. Omba sana kwa ajili hiyo, lakini pia usiache kusapoti huduma yangu pale unaposikia. Ninaomba wale marafiki zangu wote, unaweza kabisa kabisa, baadaye nitakuwekea namba hapo kwamba unaweza ukachangia huduma yangu kwa shilingi kuanzia 1,000 ukaweka kwenye namba ambazo nitakazoziweka kwenye eneo hili hili la online. Utaweka tu 1,000 ambayo itaenda kufanya kazi ya Mungu kuboresha mambo ya huduma. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu akusaidie sana katika hilo eneo. Kwa wewe ambao unaweza ukasema kwamba niko pamoja na wewe pastor, unaweza ukatumia namba ya 0717 52 82 72 ukatuma kuanzia 1,000 na kuendelea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani ni kazi ya Mungu, ninachohitaji ni kazi ya Mungu. Kile utakachotoa kitafanya chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo namba ya Tigo, namba ya Airtel Money ni 0788 170 367. Hii ni Airtel Money. Kwa hiyo unaweza ukatuma kuanzia shilingi 1,000. Nitashukuru hata ukianzia leo, na ikiwezekana hata kila siku unapojaliwa, kila siku yani nikumbuke kwenye huduma, Kwa kunisapoti kwa kuanzia shilingi 1,000 na kuendelea kwa ajili ya kuboresha mambo ya huduma yangu na maono niliyonayo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na namba ya M-Pesa ni 0755 52 89 65. Hii ni Airtel Money. Kwa hiyo unaweza ukatuma hapo na halafu pia nikapata hiyo. Lakini pia karibu katika kanisa letu la MGC, Yombo Malawi hospitali. Tuko tunatazamana hospitali Yombo Vituka. Kwa wale ambao wanatoka pembeni za mji huko ni kama tuko karibu na airport, unapita pale gate unakuja huku kwetu. Hata ukitoka Tandika unaweza ukafika, ni karibu sana. Ukifika maeneo ya Yombo yote ukiuliza Yombo Malawi tu unaweza ukafika. Ibada yetu sisi tunaanza saa 2 na tunamaliza saa 6. Saa 2 asubuhi Jumapili tunamaliza saa 6. Kwa hiyo tunakuwa tunaanza na kipindi cha kwanza ambacho ni maombi na pia ni kama ibada ya kwanza mpaka saa 3, lakini pia kuanzia hapo tutaanza ibada kubwa mpaka saa 6 kamili mchana tunamaliza ibada yetu kwa siku ya Jumapili. Lakini pia ibada za kati ni siku ya Jumanne saa 10:30 na siku ya Alhamisi saa 10:30, lakini mkesha ni siku ya Ijumaa, kama kesho Ijumaa kuanzia saa 4 na kuendelea ni maombi ya usiku ya mkesha. Kwa hiyo unayependa kuomba pia unakaribishwa sana. Kwa hiyo naomba Mungu azidi kukubariki, kukuinua, na usichoke kuendelea kunitazama, usichoke kualika marafiki zako, usichoke kushare ujumbe huu, na pia usichoke kunisupport. Mimi kwenye maisha yangu ninachoangalia ni kazi ya Mungu sana. Naangalia huduma ya Mungu. Na wewe kama uko pamoja nami na unataka upande kwenye udongo mzuri, hebu ruhusu kupanda kwenye huduma yangu, na mimi nitakuombea. Sifanyi hivyo kwa sababu ya kutaka mambo ya utajiri, mambo ya nini. Mimi najua kutafuta hela mimi mwenyewe. Mimi najua kutafuta hela mimi mwenyewe. Nataka tu hela ya kazi ya Mungu nisaidie. Hiyo 1,000 utakayonitumia mimi nahitaji kwa kazi ya Mungu. Kama nitaiona hata leo, nitakubariki sana na nitakushukuru sana. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu azidi kukubariki sana. Niseme shalom shalom. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema, na unaweza kunifuatilia kwenye somo linalofuata, na pia unaweza kunitafuta kwenye KUHUSU NDOA. Nitakuwa na somo fupi kwenye ndoa kwenye page yangu, tafuta KUHUSU NDOA, inakuja KUHUSU NDOA. Basi like page, kwa maana pia nitakuwa na somo la mambo ya ndoa pale siku hii ya leo. Lakini hata hapa nitarejea na somo fupi sana inaitwa maombi ya kuvunja laana, kuvunja laana, mikosi na nuksi. Nitarejea na hilo somo, ni vizuri sana. Lakini pia kwa wewe unayetaka kitabu ambacho kinaitwa Omba Kama Tai, Maombi ya Upenyo, ambacho kina somo hili na aina hizi za maombi ziko kwenye kitabu kinaitwa Omba Kama Tai, Maombi ya Upenyo. Utaweza kunitafuta kwenye namba hizo, au unaweza ukaandika hapa kwenye ukurasa wangu kwamba nataka iko kitabu cha Omba Kama Tai, basi utakipata. Kinafundisha maombi mengi sana, maombi mengi sana. Hata kama hujui kuomba, chenyewe kinakufundisha kuanzia ule Mkristo mchanga, kinafundisha mpaka kujaa Roho, mpaka hata wale waliofikia ngazi ya utumishi. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kama utahitaji hiki kitabu kukipata au kukinunua, unaweza ukaniambia pia, nami naweza nikakuambia jinsi gani unaweza kupata hiki kitabu. Basi mimi naitwa Mchungaji Mangole, kama nilivyosema, niko Dar es Salaam. Pengine kuna watu mko Mbeya, mko wapi, mko wapi, lakini niko Dar es Salaam. Mungu awabariki. Unapokuja Dar es Salaam, kama uko Mbeya, uko wapi, nje ya nchi, kama nimemuona ndugu mmoja huko sijui wapi Jerumani, basi unakaribishwa sana. Nimemuona mtu ambaye yuko Kenya, wote niseme mnakaribishwa. Nimemuona mwingine yuko Sumbawanga. Basi wote tumeni salamu na Mungu azidi kuwabariki sana. Naomba tukutane kwenye kipindi kijacho. Shalom shalom.